Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jisogezee update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo zinaendelea kumake line hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the way from Wasafi, hapa namzungumzia bidada Zuchu bana kumjibu mlembo all the way from South Africa, bana namzungumzia Zari the Boss Lady ambaye alikuwa mpenzi wa zamani wa mzee mzima Diamond ambaye amezaa naye watoto wawili. Sasa jibu hili la Zuchu ambalo amelitoa kwa bidada Zari the Boss Lady bana limetokana na Zari mwenyewe. Hii ni baada ya siku ya jana kwenye moja ya posti ambazo ameposti kupitia ukurasa wake Instagram, bidada Zari ameweka wazi kusema kwamba Diamond yuko naye na akitaka kurudiana na Diamond wala hashindwi. Sasa kauli hii ya bidada Zari bana kiukweli ilizua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mengi kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Hao ndio kile ambacho kinachozungumzwa kusema kwamba mtu ukizaa naye bwana ni ngumu sana kuachana naye, na ndio hiki ambacho kinaonekana baina ya Diamond na bidada Zari the Boss Lady. Na kumbuka kwamba siku ya jana bwana mzee mzima Diamond aliondoka Tanzania kuelekea huko South Africa tokea juzi, na ilionekana kwamba kilichompeleka South Africa ni kwenda kusherehekea happy birthday ya mtoto wake. Hapa namzungumzia Tiffah. Hii ni baada ya Tiffah bana kutimiza umri wa miaka 9, na kama ilivyokuwa kawaida ya wasanii wakubwa bana, kila mtoto anapotimiza umri fulani au yeye mwenyewe atakapokuwa ametimiza umri fulani huwa wanasherehekea happy birthday zao. Na siku ya jana bwana tulipostiwa picha pamoja na video clips zikimuonyesha Diamond akiwa huko South Africa wakila bata na mzazi mwenzie Zari the Boss Lady, lakini pia ilionekana kwamba Diamond akiwa na mtoto wake Tiffah wakiimba wote ngoma yake ya Koma Sava. Kiukweli ilikuwa ni furaha sana na wengi walizungumza kusema kwamba mbali na muziki kumbe Diamond huwa anaijali sana familia yake, lakini pia huwa anatekeleza majukumu yake kwa watoto zake. Na kulibuka na maneno mengine kusema kwamba Diamond hatekelezi majukumu ya watoto zake wote. Hii ni baada ya siku ya jana pia kulikuwa kuna happy birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto, hapa namzungumzia mzee mzima Dylan bana, lakini Diamond aliipuuzia hiyo happy birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto kwa maana kwamba alishampotezea mtoto wa Hamisa Mobetto muda mrefu, na ndio maana aliamua kuondoka hapa Tanzania kuelekea kwa South Africa kwenda kufanya happy birthday na mtoto wake Tiffah ambaye ni roho yake bwana. Kiukweli ni kwamba Diamond bwana, Tiffah ndio sehemu ya maisha yake, kwa maana kwamba ni miongoni mwa watoto ambao anawapenda kweli kweli, ndio maana aliamua kwenda kusherehekea naye. Sasa baada ya kuwa huko bwana, tuliona kuna picha pamoja na video clips zikivuja zikionekana kwamba Diamond wakikumbatiana na Zari the Boss Lady wakipigana mabusu na maneno yakawa mengi sana, watu kuzungumza kusema kwamba kuna nini kinachoendelea baina ya Diamond na mwanadada Zari, au wanataka kurudiana. Ndio maana Zari sasa aliamua kuwajibu hao wananzengo kusema kwamba akitaka kurudiana na Diamond ashindwe. Sasa kwa hiyo kauli bana ilionekana kwamba hata kibenteni wake Zari, hapa namzungumzia mzee mzima Shakib bana, naye pia remind mpaka kufikia hatua kuanza kurushana maneno kwa mitandao ya kijamii na mwanadada Zari, mpaka kufika mbali Zari kumwambia Shakibu kwamba una nini ambacho unanihudumia mpaka uanze kumind nikizungumza hivi, kwa maana kwamba nakulisha na kuvisha, kwa hiyo ilitakiwa wewe ukae kimya kwa kila ambacho mimi nakizungumza. Ni kauli ambayo alizungumza Zari kumtahadharisha Shakibu ya kwamba kile ambacho anazungumza yeye Shakibu hana mamlaka ya kukizungumza, kwa maana kwamba hana anachomlea Zari, ila yeye Zari ndo anamlea Shakibu. Kwa hiyo alifika mbali zaidi Zari kusema kwamba akihitaji kurudiana na Diamond wala hashindwi. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bana, tuliona kupitia ukurasa rasmi wa bidada Zuchu bana, upande wa Insta story aliamua kuachia caption ambayo kiukweli imeonekana kwamba kama vile alimind juu ya hii kauli ambayo alizungumza bidada Zari the Boss na kumwambia kwamba huyo mwanaume upo naye kwa muda tu, basi usimfanye kama mumeo, kwa maana kwamba muda ambao ulishakuwa naye kipindi hiko, huu sasa sio muda wako, kwa maana kwamba waachie wengine, kwa maana Diamond ni mtu wa mtu hivi sasa, kwa hiyo uwe na mipaka kwa kile ambacho unazungumza. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kumtahadharisha Zari the Boss kwa kile ambacho amekizungumza, kusema kwamba akimtaka Diamond kurudiana naye atarudiana naye muda wowote atakavyohitaji. Na kumbuka kwamba kipindi fulani hivi bidada Zari the Boss Lady alishakuweka wazi kusema kwamba yeye na Diamond ni mtu na best yake, kwa maana kwamba wanalea watoto zao tu na wala haitatokea yeye na Diamond kurudiana. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza Zari, dhahiri shahiri tunaungana na kile ambacho alikizungumza kipindi fulani hivi bidada Mange Kimambi all the way from Marekani kwamba Zari the Boss Lady anampenda Diamond, kwa maana kwamba anatamani leo kesho warudiane. Ndio maana kila Diamond anapoenda South Africa lazima Zari the Boss Lady aoneshe ule ukaribu wake, kwa maana kwamba mara amkumbatie, mara ampige mabusu, kuonekana kwamba kama vile bado anampenda. Kwa hiyo kama angekuwa analea naye tu watoto, kusingekuwa na maana yeye Diamond kwenda South Africa kufikia kwa Zari waanze kukumbatiana na nini, wakati huo anafahamu kwamba kila mtu ana mahusiano yake. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Zari na mzee mzima Diamond bwana wana Wanapendana, lakini kuna namna tu ambavyo wanajaribu kuficha ule upendo wao, lakini dhahiri shahiri jua kile ambacho kinachozungumzwa kwamba upendo huwa haufichiki ndio hiki ambacho kimeonekana siku ya jana kwa mwanadada Zari the Boss Lady, dhahiri shahiri kwamba anataka kurudiana na CEO kutoka Wasafi. Hapa anamzungumzia mzee mzima Diamond ambaye amezaa naye watoto wawili. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni naomba kusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwamba mwanadada Zuchu bana amemrushia kichambo mwanadada Zari the Boss Lady chini baada ya kuzungumza kusema kwamba Diamond akimtaka muda wote na saa yote wanaweza karudiana, kwa maana kwamba anamudu mzee mzima Diamond. Na ukumbuke tu kwamba Diamond haya maisha ambayo tunamuona nayo yalitoka kwa bidada Zari the Boss Lady. Kipindi fulani Diamond alikuwa hana maisha kabisa, lakini tokea ameanza mahusiano na Zari the Boss Lady, ukweli ni kwamba Diamond maisha yake yalibadilika. Kwa hiyo hatuwezi kusita kusema kwamba Diamond haya maisha ambayo yupo nayo hivi sasa, Zari the Boss Lady ana mchango mkubwa sana. Ndio maana Diamond huwa anamsupport sana bidada Zari the Boss Lady, kwa maana kwamba anaamini kwamba bila Zari the Boss Lady yeye asingekuwa hapa ambapo alipo mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba maisha ya Diamond Zari the Boss Lady ana mchango humo ndani. Kwa hiyo una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho nimekusogezea hapo? Nadhani kwamba ni kweli kauli ya Zari the Boss Lady inaweza ikatimia, kwa maana kwamba anaweza karudiana na mzee mzima Diamond ukarudisha ule upendo wao wa zamani. Na una nini cha kuzungumza kuhusu kauli ambayo amezungumza bidada Zuchu kumtahadharisha Zari the Boss Lady kwamba Diamond ni wa kwake, yuko naye tu kwa muda? Nadhani kwamba Diamond anaweza kumsikiliza kweli mwanadada Zuchu au ataendelea kuwa na mwanadada Zari the Boss Lady? Unaamini kwamba kuna siku Zari the Boss Lady na Diamond watarudiana, kwa maana kwamba Diamond atamwacha Zuchu? Drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy. Maana tufikia fahamu kwamba mwisho wa hii update bwana ndio mwanzo wa nyingine kale ambako na trend hapo Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. Bwana ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa ajili ya kupata update zote za mastaa wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania.